Mitatu umejifukuzisha shule. Ananipigia simu, "Pastor, mitihani imeweka huku." Namuuliza, "Kwa hiyo unataka nifanyeje? Umesahau Mungu amesema fanya kazi kwa siku sita? Sikusoma napo ni kwa siku ngapi? Kwa hiyo unaponiambia mimi pasta, umesahau hiyo aya kwamba siku ya saba ni sabato ya Bwana nani? Hey, wana nini? Kwa hiyo tuombee nini? Wabadilishe mtihani, wabadilishe mtihani eh? Na wasipobadilisha siku ya mtihani, pambana na hali yako. Hey, wewe unatetemekea nini? Kwani usipo wakikufukuza chuo, Mungu shetani anasema maisha yako yataharibika, utakosa mwelekeo. Kweli waliona mwelekeo hapa duniani ni walioenda chuo. Unajua ni hofu za kujitengenezea. Tuna watu mpaka kiroro hawajaenda hata ana degree, lakini wamemudu maisha yao, wana hela, wanashughulika na mpaka wengine wameajiri waliosoma. Halafu Ibilisi anakudanganya, wakikufukuza chuo utakosa maisha, mpaka unajiarishia, unakufunga pampers. Huwa nazungumzia hata wale viongozi wa serikali wale. Eti amekuja mkuu, ni siku ya saba ya juma, eti amekuja kiongozi. Unaacha kwenda kwenye ibada, eti umeenda kwa kiongozi. Ni tumbo lako linalokupeleka, ni msosi. Unajua fundi mitambo, uzuri wewe na wewe hatuwezi kupishana, mimi na wewe. Fundi mitambo na msema mhubiri hatupishanagi kabisa. Ni tofauti na madereva wanaotesana barabarani. Na madereva wengi wanatesanaga. Lakini sio mhubiri na fundi mitambo. Amekuja mkuu wa mkoa na ni siku ya ibada. Umenisikia? Ni siku ya nini? Unaacha ibada, unaenda. Mkuu wa mkoa atakupiga? Hebu nisaidie vizuri, atakupiga? Ni nini anaweza kufanya? Yeye atachukua hatua ya nidhamu kwa miongozo aliyo nayo. Kama anahusika na yeye, kama ni kukushusha cheo atakutoa. Kama ni kabisa kwamba hana hatii wakuu wake, kama ni kazi utakosa, utakosa. Umekosa uhai? Umekufa? Halafu tunadanganyana hapa eti ni mkuu wa mkoa amekuja, unaacha ibada unaenda, peleka tumbo lako ukijua. Uzuri sio sisi, ni wale ambao hawajaja. Ibilisi anajua akishika kwenye tumbo ameshika sehemu nyeti. Unafikiri msosi ni kitu cha kawaida? Ndio, so ukiona wanafunzi wanaombea mitihani ili wafaulu, unajiuliza hiyo kwani ni kwenda mbinguni? Ni tumbo tu ndio anaombea na kufunga. Bali kuna nini kingine? Naombea tumbo. Na anasema nimefunga. Unafungia msosi?